Chenye Mungu anataka tufanye. Tunapingana na sauti ya Mungu. Hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuteseka. Hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuhangaika katika haya maisha. Hakuna jambo lingine, hakuna sababu nyingine ambayo inafanya waumini siku ya leo tunaishi kwa mateso. Hakuna. Sababu kubwa ni kupingana na sauti ya Mungu. Nasi tumeishi kuimba baraka miaka yote, tumeishi kuimba maisha mazuri siku zote, kwa sababu tumekataa jambo moja tu, kusikia sauti ya Mungu. Hilo jambo tumekataa kabisa, tumekataa kusikia sauti ya Mungu. Tunafanya mambo kulingana na akili zetu wenyewe, tunafanya mambo kulingana na vile ambavyo sisi wenyewe tunaelewa. Abrahamu akasema ya kwamba mimi kwenye imefikia, mimi sitafanya jinsi ninavyojua, nitafanya yenye Mungu amesema nifanye. Haleluya! Yeye ndo alisema ya kwamba kupitia uzao wangu basi mataifa yote yatabarikiwa. Na nimefika miaka hii niliyofika, miaka 75 katika maisha ya kawaida. Haleluya! Mwanamke anafika kikomo cha kuzaa miaka ngapi? Miaka ngapi? 45, 40, 50, hiyo range iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anapopita hiyo miaka basi huwa ametoa katika akili yake. Nasema mimi hapana, hapa kwenye imefika sasa mimi ni niishi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akasubiri miaka yote ambayo alisubiri Mungu afanye jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini imani yake mbele za Mungu ilikuwa imani ya kitofauti. Imani yake haikuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Imani yake haikuwa ya kawaida. Ndio maana Mungu akatimiza ahadi zake kwake. Yeye alikubali kufuatana na kila jambo, kufanya kila jambo ambalo Mungu amemwambia afanye. Hiyo ndio siri ambayo Abrahamu alikuwa nayo. Hakuna jambo lingine. Hiyo ndio siri ambayo alikuwa nayo, ya kwamba chochote ambacho alimwambia afanye, Abrahamu yeye alifanya. Hakujali matokeo, hakujali ni kitu gani ambacho kinafanyika. Haleluya. Tunaona ya kwamba hata Abrahamu alipobarikiwa na yule mtoto Isaka, haleluya, Mungu akambariki na huyo mtoto, na ahadi ilikuwa ni kwamba kupitia uzao wake basi mataifa mengi yatainuliwa, mataifa mengi yatabarikiwa. Lakini Mungu akamjaribu tena Ibrahimu, akamwambia ya kwamba namtaka huyo mtoto.